Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media popote pale ulipo, afya na uzima pasi na shaka vimetawala, na hivyo ndivyo inavyotakiwa ili wewe, mimi, yule pamoja na mwingine, ili tuweze kuendelea na harakati zetu za kutafuta riziki ama mkate wetu wa kila siku. Tunahitaji afya pamoja na uzima, so tumshukuru Mungu kwa kuweza kutujalia yote haya, na kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine hawajajaliwa, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuwa na afya njema pamoja na uzima. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na tunakwenda katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa kinaangazia masuala mbalimbali ambayo yanawahusu macelebrity, watu maarufu, watu mashuhuri. Na as I am talking right now guys, ladies and gentlemen, leo bana tunakwenda kuangazia sakata la mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Of course tumeona ni birthday yake siku ya jana tarehe 15. So tumeona birthday siku ya tarehe 15 ya mwanamuziki nguli na nchini mkubwa kweli kweli, anaitwa Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Ilikuwa ni birthday party yake. Of course kalikuwa ni ka birthday party kakishikaji tu, yani hakana mambo mengi, hakana mambo makubwa makubwa, lakini kalinoga. Na birthday ni jambo la kawaida, mtu kujaribu kusherehekea ni jambo ambalo limezoeleka, lakini jambo ambalo limezua taharuki kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo mawili ambayo yamepelekea mijadala imekuwa ni mingi ama minong'ono, tunaweza tukatumia lugha hiyo. Jambo la kwanza ni namna ambavyo mpenzi wa Harmonize ambaye ni Kajala, namna ambavyo aliweza kumtunza fedha nyingi sana mwanamuziki Harmonize. Nimepitia maoni mbalimbali, wapo wadau ambao wanasema pesa inatoka mfuko huu inaingia mfuko huu, kwa maana kwamba watu wengi wakiwa wanafananisha kwamba pesa ambayo Kajala amemtunza Harmonize ni pesa ambayo yeye mwenyewe Harmonize huwa anampa Kajala. Kwa hiyo ni pesa ambayo imetoka mfuko huu ikaingia mfuko huu wa kushoto na ikaingia mfuko wa kulia. Of course birthday ilikuwa ni aina yake, na Harmonize ametunzwa fedha na Kajala, na mambo yalikuwa ni mazuri, wameenjoy, wamekula mziki pale. Lakini jambo lingine ambalo limestua zaidi ama lime take over kwenye mitandao ya kijamii ni namna ambavyo Kusah pamoja na Aunty Ezekiel, namna ambavyo na wao walishiriki katika hiyo birthday ya Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Sasa tunaweza tukasema familia zimeongezeka kwa lugha nyepesi, familia zimeongezeka. Kama unafuatilia vizuri utakuwa umemuona na Harmonize Konde Boy Konde Jeshi namna ambavyo amesherehekea birthday yake akiwa na Kusah pamoja na Aunty Ezekiel. Na hapa ndipo ambapo maswali yamekuwa ni mengi na kila mtu kuna namna ambavyo ameweza kulijaji hili ninalolijadili kwa namna yake mwenyewe anavyojua. Wapo wanaozungumza, wapo wanaosema kwamba kitendo cha Kusah kukubali kumsogeza Aunty Ezekiel karibu na Harmonize, basi kitendo hicho atakuja kujilani na kujilaumu vibaya kwelikweli, kwa sababu Harmonize anapenda nyashi, alafu Aunty Ezekiel na yeye siku hizi ana nyashi. Lakini watu wameenda mbali zaidi na kuanza kusema kwamba mwanamuziki Harmonize yeye ataweza kuchiti na Aunty Ezekiel, kwani ndiyo tabia yake. Hizi ni baadhi ya comment, sio maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa changu. Ukipitia akaunti mbalimbali ambazo zimepost kwenye mitandao ya kijamii utakutana na maoni tofauti tofauti. Sasa watu wengi wanasema kwamba Harmonize ataruka na Aunty Ezekiel, na wakati huo huo kuna wengine wakawa wanaenda mbali zaidi kwamba Kajala Frida anaweza akaruka na Kusah.
Lakini imefika birthday yako, tuko kwenye kazi kaka, hamna chochote ambacho kikubwa ambacho utakiona hapa cha kushangaa. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mungu akubariki, akuongezee umri mrefu, lakini kikubwa Tunaombea sana msiachane milele na milele.
Amina.
Inshallah.
Shakuwa ndugu.
Maisha ni njema milele inshallah.
Shakuwa ndugu.
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana sana sana, hatuna hata neno la kuongea, lakini mmetenda kikubwa sana kwetu na kwenye maisha yetu kwa ujumla. So mimi na mpaka watoto wetu na kila kitu, kwa sababu kazi ndo maisha. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki na wote mlioshiriki, wote mliosupport. Tunawapenda sana na asanteni sana.
Maneno yamekuwa ni mengi na kila mtu kuna namna ambavyo ana uwezo wa kulitazama hili kwa jicho lake ama kwa mtazamo wake, lakini all in all mimi nimependa the way ambavyo birthday party ilivyoenda. Ilikuwa ya kishikaji, not complicated, ilikuwa haina vitu vingi sana kama ambavyo wadau wamezoea. Labda tungeona kwenye ukumbi, labda pale pale nyumbani kwa Harmonize, kungepambwa kidogo decoration na nini, lakini Harmonize pamoja na Kajala wamefanya kama ka birthday party fulani hivi ka kishikaji ambako hakana mambo mengi sana. Hivyo ndivyo ambavyo wao wameifanya hiyo birthday party. So mimi kiukweli sina mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini nimependa the way ambavyo mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala namna ambavyo yanazidi kushamiri, namna ambavyo yanazidi kutake over. Na of course ukizungumza moja ya mahusiano ambayo yamekuwa na nguvu sana ya kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, huwezi kuacha kuorodhesha mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala. Harmonize amekuwa na mahusiano mengi kweli kweli, kila anapokuwa anaachana na Kajala, lakini Harmonize anapokuwa na Kajala issue inakuwa ni tofauti kabisa. Nikisema ni tofauti, maana yake hata Harmonize namna ambavyo anazungumzwa, namna Harmonize anavyokuwa content, kiukweli Harmonize anakuwa ni content sana anapokuwa na Kajala. And I hope ukiachilia mbali masuala ya yeye Harmonize kumpenda Kajala na vitu vingine, lakini moja ya vitu ambavyo vinamkeep Harmonize kuwa anamrudisha Kajala mara kwa mara, I think ni nyota zao ambavyo namna ambavyo zimeendana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Harmonize ni mnufaika mkubwa sana kwenye haya mahusiano, kwa sababu mara nyingi akiandika nyimbo zinakuwa zinaenda, kwa sababu anakuwa yuko na Kajala. Kwa hiyo mara nyingi nyimbo ambazo Harmonize anamuimbia Kajala zinakuwa zina hisia kweli kweli na zinakuwa zinafanya vizuri. Kwa hiyo hayo ni baadhi ambayo mimi nitaka tujadili pamoja, mimi na wewe, and then baada ya hapo wewe unao nafasi ya kushuka hapo kwenye uwanja wa comment section, niambie wewe binafsi mtazamo wako namna ambavyo birthday party umeiona ya kishikaji, namna ambavyo Kajala amemtunza fedha nyingi sana Harmonize, lakini pia namna ambavyo Kusa pamoja na Aunty Ezekiel wameshiriki kwa pamoja. Of course umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere Media, na nyuma ya kamera yuko Kidos Pro, amehakikisha tunapata sauti nzuri, lakini pia tunapata picha nzuri. Mpaka siku nyingine.